Hatutaki ku waste time na watu wako na siasa hapa ya upumbavu, siasa ya ukabila. Sasa hii kabila itakupeleka wapi? Nyinyi mnajua mimi ni jirani yenu. Wacha niwaambie ukweli. Unajua jirani anaweza ambia wewe ukweli na hakuna kitu utafanya. Kwa sababu sisi sehemu hii Wakamba wengi hata hawaishi Ukambani, wengine wako Mombasa, wengine wako Lamu. Niliwakuta huko Poromoko huko na huko Lamu na Mpeketoni. Ni kana tiguo? Wengine wako Taveta, wengine wako Hola, wengine wako Garissa, wengine wako Eldoret. Sasa mkiletewa upuzi wa kutenganisha watu kwa kikabila, si wale watu yetu ambao wanaishi mbali, si watapata matatizo kuishi na watu majirani ya kwao wale wako nao kule, kwa sababu mahali Mkenya hapo hapo ndio nyumbani kwao. Wale Wakamba wako Taveta, huko ndio kwao. Wale wako Lamu, huko ndio kwao. Wale wako Garissa, huko ndio kwao. So mungetaka umoja wa taifa ama mnataka ukabila? Tungetaka taifa iwe tuwe na umoja. Kwa hivyo let us protect the unity of our country. Let us pray that our country remains united, na siasa isikuwe ni uadui. Hakuna uadui kwa siasa. Siasa kila mtu anauza sera yake. Anasema huyu amejenga hospitali 20, mimi nitajenga 30. Mwingine anasema huyu anajenga hospitali, shule 100, nitajenga shule 200. Mashindano tu ya sera. Mwenye anapata anashukuru Mungu, anakuwa kiongozi wa kila mtu. Mwenye anakosa pia anangojea labda Mungu atamsaidia siku ingine. Ni huo kana tegwa jameni. Hakuna uadui. There is no problem. Ndio unaona sisi tuko relax, hatuna stress. Naona watu wengine huko wako na stress na kisirani. Kisirani kubwa na hasira na stress. Mtu wako na kisirani inatoka hapa inafika Cape Town. Iko, there is no problem. Siku ya kampeni ikifika, mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye hatapata angojee. Hata yeye ashukuru Mungu angojee, atapata siku ingine.
Asanteni, asanteni wananchi watukufu. Kwa mara nyingine, wapi shangwe ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki? Asanteni wananchi watukufu, katika muda huu, Your Excellency sir, with your permission, wananchi tutulie tusimame, wananchi tutulie tusimame. Your Excellency sir, with your permission, we will now have the national anthem, wimbo wa taifa. Asanteni. Katika hali hiyo hiyo tutapata maombi kutoka mchungaji ama Reverend Chembeni. Karibu.